Truth Watchdog anakuwa na shida ya akili. Najua alikuwa anafanya children's home za madogi. Sasa hiyo kukula pile ugali ya dogi. Ukiangalia Truth Watchdog anakanga boss kwa zile umbo za kienyeji. So yeye anabweka na omena ya 10 bob. Sasa unakuta Truth Watchdog ni mtu ambaye pia na feel like akona, ndasema akona nini hiyo? Akona kitu yenye sijai muelewa. I don't know hii news zake wanatoa wapi. Sijui alikuwa DCI lini, alifanya kazi ya security wapi. But unaona akona udhaifu.
Ana investigate. Yeye ana investigate.
Kuna tofauti ya investigator na wambea. Sasa wanasema pia anajiita mbwa mbweha. Sasa yake tu ni anasema vitu ambazo yeye haelewi pia mwenyewe. So of course he's watching from a distance and Truth Watchdog ni vitu kama hizi pia si vitu za create nazo content. This might end up kutarnish jina za watu wengine. Kuna wale ambao wanafanya vitu na kwa roho ya kusaidia, na kuna wale ambao wanafanya na kitu ya wanafanya vitu with a good heart. So when you keep on discouraging other people, wewe mwenyewe Truth Watchdog utakuja ushikwe na kaswende ama gonorrhea, utataka Wakenya wakusaidie. But wewe mwenyewe ukiwa mtu ambaye unapiga vita wale ambao wanasaidia kusaidia watu wengine, that's not the Kenya that you want. We want to when people, of course there must be accountability. Na accountability lazima itakuwa, but acha kuvunja wengine moyo. There's someone who might be willing to send money but atafeel, hey, manze tumeona kwa committee bana ati kuna watu fulani bana wanajua hapana, hapana, hii pesa yetu itakulwa. So guys, we need to remove that rumors. Na watu husaidia watu. We kama hauna pesa sema hauna pesa. Acha kusema wengine watakula pesa ya watu wengine ya matanga.
Na hebu.